Viongozi wa Kiislamu humu nchini wamependekeza kubuniwe jopo maalum la kushughulikia mwandamo wa mwezi kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ili kuepuka mitafaruku wakati wa kuanza na kumaliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hayo yamesemwa leo katika majukwaa mbalimbali wakati wa kundi la pili la Waislamu lilipoadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri baada ya kundi la kwanza kusherehekea hapo jana.
Baada ya funga siku 29 na wengine 30, hatimaye Waislamu wote wamekamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuadhimisha sikukuu ya Idul Fitr. Katika kaunti ya Mombasa, Waislamu wakiongozwa na Kadhi Mkuu Ahmed Muhdhar walijumuika katika uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala kwa sala ya Eid. Viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa pia walifika, akiwemo Gavana Hassan Joho pamoja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, ambao walisisitiza umuhimu wa Waislamu kuwa kitu kimoja.
Na Idi nyingine inakuja baada ya miezi 2 baada ya ibada ya Haji, Idul Adha. Tunaomba pia iwe gazetted, iwe ni moja katika zile official public holidays kwa Waislamu wote na Wakenya kwa jumla.
Jijini Nairobi, baadhi ya Waislamu walikusanyika katika msikiti wa Sir Ali Muslim Club na msikiti mingine kwa ajili ya sala ya Eid. Mwenyekiti wa msikiti huo Asad Malik aliwataka watu kuishi kwa amani na upendo hasa wanaposherehekea Idul Fitr. Huko Kilifi, Waislamu pia walimiminika katika msikiti wa Masjid Al-Nur kwa shughuli kama hiyo. Mjini Eldoret, viongozi wa Kiislamu wamekanusha taarifa za vyombo vya habari kwamba kuna mgawanyiko kati ya Waislamu wa eneo la Pwani na wale wa kaskazini mashariki mwa nchi, na kutaka serikali kushirikiana na maulama kabla ya kutangaza tarehe ya sikukuu ya kitaifa kwa mnasaba wa sherehe za Eid.
Ikiwa itaonekana ni sawa, basi Chief Kadhi kupitia kwa ofisi ya Attorney General na IEBC waoleze waweze kutembea katika hizi 47 counties ili waulize maoni ya Waislamu wote katika counties hizi.
Tumeona leo hapa katika msikiti wetu tumekuwa baina ya jamii ya Kisomali na jamii ya watu wa huku wote tumekuwa karibu sawa sawa. Sasa magazeti yanaporipoti kama namna hii yanazidi kutia joto, yanazidi kuleta moto. Kwa hivyo hii dini ya Kiislamu haina ukabila.
Waislamu wamehusiwa kuendeleza ibada hata baada ya Ramadhani na kutumia mafunzo ya mwezi mtukufu uliomalizika kujikurubisha zaidi kwa Mola wao. Halima Magongo, NTV.